Polisi mjini humo wamemtia mbaroni mshukiwa anayeaminika kuhusika na visa vya uhalifu katika mtaa wa Old Town. Kwa mujibu wa polisi, mwanamume huyo anayetajwa kuwa jambazi sugu ni miongoni mwa genge la wahalifu ambao wamenaswa kwa kamera za CCTV wakitekeleza uhalifu mara kadhaa. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Mchana peupe kupitia kamera za CCTV, wahalifu hawa wanamshambulia mpita njia na kumbana kwenye kona, kumwibia alichokuwa nacho, huku wapita njia wakitazama kwa hofu. Dakika chache baadaye, genge hilo linakumbana na mwanafunzi wa shule ya upili ya Coast Girls na kumvamia sawia.
Mmoja alichukua simu kwanza, mwingine akanispray macho na kukimbia.
Nasemekana wanajulikana. Sasa watu wakiona sura zao na venye wanatembea, kwa mwenye kumjua alimtambua huyu ni nani na huyu ni nani.
Ni matukio ambayo yamezua hofu na taharuki kwa wakazi wa mtaa huu wenye historia kuu, wengi wakihisi usalama umedorora kwa kila kona au kichochoro cha mji wa kale unapopita. Gumzo ni usalama.
Na hili ni jambo ambalo linatia hofu sana kwa wale wakazi, kwa wale watu ambao wanafanya kazi hapa, inakuwa ni wasiwasi kwa sababu ule usalama ni kitu muhimu sana katika maisha yetu na katika kufanya kazi.
Hiyo mtu atapeana information na yeye kesho, kwa sababu unajua mambo ya sheria, mpelekwa bond iko, anatoka na bond, then wewe ambaye alokumaki anakuja anakufanyia. Je, wewe usalama wako utakuwa wapi?
Mmoja wa mwanagenge hili amekamatwa mapema hii leo. Abdalla Hassan Nurdin mwenye umri wa miaka 30 alikamatwa nyumbani kwake baada ya uchunguzi wa kina. Mkuu wa polisi eneo la Mvita Eliud Monari amekariri kuwa mshukiwa ni jambazi sugu na hatari kwa usalama, kwani amewahi kukamatwa na kufikishwa kizimbani kwa tuhuma za ugaidi.
Walirudi wale walikuwa Al-Shabaab returnee, and he was accused of a similar case, one of the courts in Mombasa. Akapewa bond, he doesn't go to court.
Monari amewalaumu wazazi kwa kutomwelekeza jambazi huyu licha ya wao kumlipia dhamana, sasa akitaka wazazi kuwajibika zaidi wakati vitengo vya usalama vinapoimarisha usalama. Chini ya dakika 15 genge la watu watatu litekeleza uhalifu mara mbili katika mji wa kale, na sasa wakazi wanataka vitengo vya usalama kuimarisha usalama katika sehemu hii. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.